Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa E-Digital? Ni kwa mara nyingine tena tumekutana hapa E-Digital kwa ajili ya kuendelea kupeana zile updates kuhusiana na suala zima la siasa. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kuwepo katika chaneli hii, basi hakikisha una subscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuwa unapata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Kuna pahala JPM na mlaumu dhidi ya vijana aliowateua wakati fulani, na kuna wakati makosa ya kiutendaji ya hao vijana yanaweza kuwa yalichangizwa na hayati JPM. JPM alipaswa kuwalea kama watoto wake kama alikusudia kuwasaidia. Yapo makosa yalikuwa wazi kiasi kwamba kama baba alipaswa kuwasaidia. Matatizo yoyote watakayoyapitia, mimi na mlaumu JPM, angeweza hata kuwafukuza kuliko kuwatetea hadharani wakati wa makosa yao na kuwajaza jeuri na kiburi. Nafikiri wengi tunafahamu ya kwamba OleLengai Sabaya pamoja na PaulMakonda walikuwa ni wakosefu katika pindi walipokuwa katika madaraka, lakini pia walikuwa wakifanya vitu ambavyo pengine kwa namna moja ama nyingine Rais hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli alikuwa akiwasapoti na kuwaunga mkono badala ya kuweza kuwarekebisha na kuwafundisha na kuweza kuwapatia mikakati mizuri ya kuweza kuongoza vizuri katika vyeo vyao walivyokuwa navyo. Katazo la JPM katika kutoa semina za namba 1 uongozi, namba 2 misingi ya uongozi, namba 3 maadili ya uongozi, namba 4 mambo ya utawala bora yangewasaidia na wangefika mbali, maana waliaminiwa katika umri mdogo sana. Haya ni mambo ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine JPM angeyazingatia, basi huenda wasingelikuwa na hali walio nayo sasa hivi, ambapo ni PaulMakonda pamoja na OleLengai Sabaya. Mfano tuhuma za Lengai, JPM kama alimpenda angemsaidia kwa kumkanya na kumpatia mafunzo. Makonda angeweza kukanywa na kuonywa mara moja, angesaidiwa. Vijana kama wakina Happy, vijana wenye ndoto na ni viongozi wazuri, ila walikosa msaada wakawa wababe tu na kutisha hovyo. Nadhani kwa sasa Happy ubadilike. Yule DC wa Rorya akajifunze sasa dhana ya utawala bora. Manake wengi tunafahamu ya kwamba kwa sasa ameshatumbuliwa na Rorya sasa hivi inaye DC mpya kabisa. Wito wangu kwa hawa vijana wapya, tukasimamie misingi ya uongozi, mkaache kuwa watawala, maana mtawala kitendea kazi chake ni nguvu bila maarifa, lakini mkiwa viongozi vitendea kazi vyenu ni katiba, maarifa na ushirikishaji, msiwe wafalme. Haya ni maneno aliyokuwa akiyazungumza Alois Nyanda. Ukipita katika peji yake ya Instagram, ukisearch Alois Nyanda basi utakutana na ujumbe huu ambao alikuwa akiutuma hasasa kwa vijana ambao wamepewa madaraka ya uongozi, waweze kuwa ni vijana wenye nidhamu na waweze kujifunza kupitia vijana ambao wameweza kupata shida baada ya kupewa madaraka. Lakini pia mimi niishie hapa na asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.